Ndegwa tena na makala mengine hapa nakuletea. Shida ya pesa. Mbona unataka kukataa ati huna shida ya pesa? Nani hana shida ya pesa? Jiulize, shida ya pesa itaisha lini? Hakuna akujalie, hakuna anayekujali kama una pesa. Kama huna pesa, hakuna akujalie. Kwani hujatambua hivi? Ti ambaye hakuna akujalie kama huna kazi, hakuna akujalie kama huna chakula, hakuna akujalie kama umelala ama umekula ama hakuna kabisa. Angalia, hii inaitwa self honesty. Angalia kabisa, hakuna akujalie. Kwa hivyo, kwa nini unakataa kuingia kwenye www.destinyiprocess.com? Hiyo pesa kidogo umeweka, watu 10 tu peke yake. Najua haya mambo tunayozungumza hajaisikikana duniani. Mambo tunayozungumza kutoka Destiny hajaisikikana duniani. Kwa hivyo unatashwishi, unashuku na kujiuliza maswali. Lakini swali ni moja, wewe unaona wakukujali duniani hii? Ama dunia hii imejaa vita, imejaa chuki, imejaa kila aina ya maovu. Kwa hivyo ni wakati wako, tusimame sote, tujiungane, tuungane pamoja sote, tuko duniani hii moja. Kwa hivyo tukiungana sisi sote moja kwa moja kwa moja kwa moja, tubadilishe jinsi tunavyoishi. Pesa kwa wote kutoka utotoni mpaka ufe. Pesa kwa wote zisambazwe kila mahali. Kwa hivyo huu ni mwito wetu wa kutoka Destiny. Destiny, familia ya Destiny inakuja hapa na suluhisho moja. Tunakuja hapa na tunakufa. Kwa hivyo kwa nini nataka mwingine ateseke kutoka utotoni mpaka afe? Sipitali, ukimwi, magonjwa. Hakuna kinachofanya kazi saa hizi. Taratibu zote zimevunjika. Unangoja nini? Unangoja mpaka shida igonge gonge mlango wako? Ama wale wengine ambao milango ishagongwa, wanakufa njaa, wanakufa mawazo, wanakufa magonjwa, hospitali hakuna, barabara hakuna, maji masafi hakuna, pakuishi hakuna. Mbona tunataka kudharau na kutaka kutoa macho yetu kwa kinachoendelea hapa hapa duniani? Mbona tunataka kupeleka macho mbinguni ambapo hatuoni, tunaona na macho ama jicho la akili? Mbona ni wakati wa kutengeneza pesa. Una shida ya pesa, nina shida ya pesa, pesa hazitoshi. Kwa hivyo ndio maana tunataka kubadilisha utaratibu wa pesa, ndipo ziweze kuwa zisiwe za maana, kwa sababu ndizo tumepatia umuhimu zaidi ya uhai. Tuko hai hapa, najiona hapa niko hai, nina damu na nyama na napumua hewa, wewe vile vile. Haijalishi kabila, dini, haijalishi ulipofundishwa, haijalishi masomo. Kwa hivyo jiunge na sisi, tengeneza pesa na www.destinyiprocess.com. Watu 10 tu, unahitaji watu 5 ya kwanza, alafu anza kutengeneza pesa. Ukifikia watu 10, basi tuko milioni ngapi wa Kenya? Tuko wa milioni wangapi? Yaani unashuku nini? Angalia njaa inazidi, angalia mafuriko yanazidi, hata uhai umekataa, Mother Nature amekataa. Suluhisho ni usawa kwa wote, umoja na usawa kwa kila kiumbe duniani, haijalishi unavyofikiria ama unavyofundishwa, madini na kila kitu kingine. Kwa hivyo acha uliofundishwa na ujijue, zinduka kutoka usingizi wa akili. Haya, tuje hapa sote Kwa hivyo nakwambia uingie www.destinyiprocess.com. Angalia video zangu kwa Stopasan kwenye YouTube. Nimekupatia video kama 140. Usikize polepole uone tunazungumza juu ya nini. Kwa hivyo wakati ni wako, ni wewe tunangojea tubadilishe jinsi tunavyoishi duniani. Watoto waache kuuliwa, watoto waache njaa. Angalia magonjwa yamezidi, kila kitu, ukame umezidi. Kwa hivyo ni wakati wako, usingojee mwokozi, usingojee mwokozi. Hakuna atakaye kuokoa. Soma, enda destiny.co.za ujisomee mwenyewe. Mambo yanatendeka, unayaona mpaka akili, dunia ya akili ishe. Tumalize dunia ya akili ambayo haijali chochote, ni dunia ya mashini. Asanteni tena, watu 10 peke yake. destinyiprocess.com. Asanteni.